Green Online.
Maji. Maana kama maji nimeshaleta, waje na ajenda nyingine tofauti. Kama miundombinu tayari tutaikamilisha vizuri, waje na ajenda. Shule ya sekondari nimemaliza. Eti wanaongea kwenye mitandao wanasema nina madoa madoa. Madoa madoa hayasaidii, si ninachapa kazi. Kwani huu si ni ulemavu wangu? Kwani mlemavu hawezi akafanya kazi? Hivi ni ajenda ya kusema mtu ana madoa madoa kwenye mtandao? Madoa madoa kichwa, kama kichwa kinafanya kazi wala sina shida. Chadema wasiseme sio lolote Manota. Manota ndio aliendesha operation ya vijiji 15 Magu na vikashinda vyote. Kama sio lolote, mbona nilifanya kampeni wiki moja Magu na nikarudi nikafanya kampeni wiki moja Kimara na nikashinda wenye viti watano. Kuna mtu alitusaidia hela ya kampeni? Si tulikuwa tunajituma kwa utashi wetu. Kwa hiyo sioni tija, waniache mimi niendelee kuchapa kazi. Napanda Bombardier, Bombardier ni kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Lakini tuna jemedari, maana jemedari ni dokta, mimi namuita Dokta John. Huyu bwana namwadimaya sana. Ile spirit alionayo na speed alionayo ndio ile niliyokuwa nafanya Kimara. Yaani kama ni mchezaji yule jamaa ni noma. Wengine wanaleta propaganda za kijinga eti nimemfuata Msukuma. Sisi hatuna hiyo Usukuma, hatuna. Sisi tunachoamini ni katika kazi. Mtu akifanya kazi ndio ninayemfuata. Magufuli anafanya kazi. Yaani anapiga kazi, yule baba anapiga kazi. Sasa mtu ambaye hatamfuata asubiri tu hukumu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tungempata wapi rais kama Magufuli? Hebu Chadema wapongeze kazi anazozifanya. Kama ni kazi ya ufisadi, jamaa, mafisadi wanaonja joto la jiwe. Na siku zinakuja, ikija kutokea bunge likapitisha sheria ya kufuta ruzuku, Chadema tayari chali. Narudia hiyo statements. Ikija ikatokea vyama vya siasa ikafutwa ruzuku kwa sababu hawajui kuweka akiba, milioni 380 mnakomba zote, eti mtu analipwa alikopesha chama. Ikija ikifutwa ruzuku tutajiendesha na nini? Tutalipia nini pango la ile ofisi? Maana hatuna ofisi. Na mimi nimekuwa nikisema sana, jamani, kwa nini msitenge hela mjenge ofisi? Lakini sikio la kufa halisikii dawa. Sasa tunawaomba Chadema mpongeze Magufuli kupiga vita rushwa, kupiga vita rushwa, kupiga vita ufisadi, kutengeneza miundombinu ya nchi. Hajawahi kutokea kwa muda wa miaka miwili kuna kuwa na flyover, kuna kuwa na interchange, mabarabara yanajengwa, viwanja vya ndege vinajengwa, yani kila kitu kinaenda. Sasa unataka mtu afanye kazi gani? Wanataka rais awaamkie shikamoo? Mimi nadhani Chadema wasiongee, waongee hoja ya kuwaletea maendeleo wananchi, sio kutukana. Tena mimi wanaponitukana ni mtu mdogo sana ndani ya chama chao. Mimi ilikuwa ni kazi kuleta maendeleo kwa wananchi, ni kukaa karibu na wananchi na kuhakikisha kwamba ni kitu gani wanakihitaji. Leo wanapanga eti watu wanizomee mtaani. Jana nilikuwa mtaani. Zaidi zaidi nashangiliwa kwa ujasiri, kwa maamuzi niliyofanya ni maamuzi ya busara. Na wakitaka kudhibitisha waende mtaani. Na kesho nitapokelewa rasmi. Na waalika hata Chadema waje, nitapokelewa pale Bahama Mama. Na waalika hata Chadema waje, kesho napokelewa rasmi sasa kwenye Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya kata. Nirudisha kadi kitaifa, lakini kesho napokelewa rasmi. Nitapokelewa rasmi, nitaeleza kazi nilizozifanya, nitaelezea nimeachia wapi. Lakini kwa vile niko kwenye chama kipya, yoyote atakayekuja kugombea, yoyote atakayeletwa kugombea, mimi nitakuwa tayari kumnadi. Lakini sipo tayari kuiacha kata ya Kimara Kwa watu ambao hawana dira, hawana mwelekeo. Bado sasa kingine nilichotaka kukisema, bahati nzuri na Mheshimiwa Rais alikisema jana. Nitaka nikiseme hiki kwa msisitizo sana na kieleweke. Nakumbuka tukio la siku moja ambalo inawezekana na lenyewe limechangia mimi kuniondoa huko. Tulikuwa na ujio wa mbio za Mwenge kitaifa. Mkurugenzi kwa wema wake akasema madiwani wangu wanatoka mbali. Akasema madiwani wangu wanahitaji sare. Meya alikabidhiwa sare pamoja na madiwani. Wakaambiwa kama kuna mtu atakuja na gari lake basi tutawalipa viposho. Ndugu zangu hawa walichukua zile sare, vitenge vile, lakini wakaingia mtini ya kuja kwenye mwenge. Mimi nimeenda kwenye mwenge, tumekagua miradi ya maendeleo, tumerudi, nikawaambia jamani, mmefanya dhambi, hamwezi kuchukua vitenge vya uniform ya mwenge na mkachukua posho na mkala chakula halafu msishiriki. Naomba hizo vitenge mrudishe. Kaka, ilikuwa ni ugomvi. Hilo liliniuzi sana, ni dhambi ambayo mimi ilianza kunisuta. Yaani uchukue vitenge vya nguo za mwenge halafu siende kwenye mwenge. Sasa nawaambia madiwani wa Chadema, vile vitenge walivyochukua kwa ajili ya mwenge wavirudishe kwa mkurugenzi. Na mbaya zaidi, mkurugenzi wa watu alinunua kwa hela yake ya mshahara wake. Huyu baba sasa sisi tumechukua, ni dhambi. Hilo ni tukio mojawapo ambalo mimi nalikumbuka ni la kulani kabisa katika maisha. Na hicho ndio kilianza kunikosesha raha ndani ya Chadema. Yaani nilianza kusema bora sasa nirudi hata kuhubiri Injili, sababu nimesoma kidogo mambo ya Biblia. Ndio maana wakati naandika barua ya kuresign nilisema nikaendelea na majukumu mengine. Lakini kwa ushauri wa watu wakaniambia kapande Bombardier ukafanye kazi ya maendeleo na Mheshimiwa Magufuli. Na mimi nimechupa nimeenda kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo yapo matukio mengi ambayo yanakwaza ndani ya Chadema, chama cha zamani. Na sio muda mrefu hiki chama kitakufa. Ndio maana wamepandishana mishahara, wengine milioni 8, wengine milioni 4, wengine milioni 5, kwa sababu wanajua ndio mafao ya mwisho. Narudia hii statements. Najua Chadema kitakufa, hakina dira, hawana vision. Ndio maana kwenye ruzuku ile inayotolewa sio kwa ajili ya kujenga ofisi, sio kwa ajili ya kuwawezesha viongozi wa chini. Zaidi zaidi ni kugawana mapato sasa, kwa sababu ndio finali. Ndio maana ukienda pale katibu milioni 8, ukienda wakina Reji milioni 4, ukienda wakina nani milioni 2. Yaani ni mafao ya mwisho, kwa sababu anajua chama kinakufa. Na hawa viongozi wa chini kuanzia kwenye matawi, kata na jimbo wanasindikiza. Ndio maana ikifika kipindi cha kampeni kama ilivyo sasa hivi Kinondoni. Hii Kinondoni tunajua Mtulia ndio mbunge. Viongozi wa kitaifa wanakuja pale, wanaanza kuwatia moyo, wanawatia moyo, biashara ikimalizika wanarudi kugawana ruzuku. Lakini ni washauri viongozi wa chini wakate shauri, tuungane pamoja kwa ajili ya kufanya kazi ya maendeleo. Kwa hiyo ndio nitaka nimalize na hayo. Lakini kama watahitaji nondo, nondo nazihifadhi, lakini siku atakayetokea kuongea nitazitoa nondo. Hakuna jiwe litakalosimama juu ya jiwe. Nakushukuru kwa kunisikiliza, asante.
Green Online.